Mtume anasema la tattabi'u aljanaza bisautin wala nar, msisindikize na kuifuata jeneza kwa sauti yoyote. Bisautin an-nakira fi siyaqi an-nafi tufidu al-umum, bisautin wala nar, kwa sauti yoyote msisindikize jeneza. Mtakuwa msindikize jeneza kwa utulivu. Mnakumbuka leo watu wasindikiza jeneza huku wazungumza mpira, wengine watotoha rasul, mtume mzuri. Naam, naarif, tunajua kwamba mtume rasul, mtume ni mzuri, naam, lakini hapa si makamu yake. Sisi kiigizo chetu ni rasul. Tuambie mtume alipokuwa akienda kuzika alikuwa asema uradi gani? Tupe kama kuna uradi na dhikri alikuwa akiitaja rasul. Tuambie kitabu gani turudi, sababu dini yetu ina reference, inarejea. Hii dini haikuokotwa tu porini, ina mwalimu, na mwalimu alikuwa na wanafunzi, wanafunzi wakaibeba ilmu wakaiandika. Kuna documentation of knowledge. Hii elimu ilikuwa ndani ya document. Tuambie wapi document gani, turudie kitabu gani? Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, sira ya bwana mtume, kitabu gani? Tuone mtume wakati enda zika na masahaba zake alikuwa asema uradi gani. Leo wakatokea vijana wanavamia tu misafara ya maziko, mtume mzuri, mswalie mtume. Sisi hatukatai jambo la kumswalia rasul, ni jambo lina fadhila kubwa, lakini hapa pana maneno haya. Hii ni dini, kila kitu kimefundishwa. Usitie mbwembwe kwenye nyumba yako, waweza tia mbwembwe kwenye mpira uko piga nyodo na dandana, lakini kwenye dini ni lazima ufanye kama vile alivyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na haja gani ya kuletwa mtume? Nyie muonaje jamani? Allah kaleta mwalimu, alafu sisi tufanye yetu kinyume na mwalimu. Tumepatia, tumekosea? Tumekosea. Haya ukiyazungumza utaingia katika ile bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba.